Jijini Arusha yanafanyika majadiliano ya kibiashara kutoka jumuiya za kanda mbalimbali ndani ya bara la Afrika, ambapo mwenyekiti wa majadiliano hayo kutoka Umoja wa Afrika AU, Alexandra Rubanga, anasema kuondolewa kwa ushuru katika bidhaa za ndani ya Afrika kutasaidia uwepo wa soko la pamoja na ukuaji wa uchumi wa Afrika.
And the African Union Commission, together with the development partners, felt it important to build capacity and provide expertise to delegations from Africa as we are now going into the phase on tariff concessions.
Kamisheni ya Umoja wa Afrika kwa pamoja na washirika wa maendeleo waliona ni umuhimu kujenga uwezo na kuleta wataalam kutoka ujumbe wa Afrika, hususan wakati huu tunapokwenda katika eneo la viwango vya tozo.
So this workshop is to that end, to ensure that all participants, all delegations are equipped with the relevant information and expertise to be able to take this negotiation forward.
Hivyo kikao hiki kinalenga hayo, kuhakikisha washirika wote wanapata taarifa sahihi kupeleka mbele majadiliano hayo.
Sambamba na hilo lakini, Tanzania inatazamiwa kunufaika na soko hilo pindi litakapoanza, ambapo mwakilishi wake kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Thomas Mcharo, anasema nchi wanachama zinaweza kuchagua bidhaa ambazo zitauzwa bila ushuru kwa 90%.
Countries that are trading with each other, they trade out of poverty.
Nchi inayofanya biashara na nyingine inajinasua na umaskini, na kama mnavyotambua, Tanzania imezungukwa na nchi nane.
And Tanzania, as you are aware, Tanzania actually is surrounded by 8 countries. This is an opportunity.
Hii ni fursa, hivyo tunafanya biashara na EAC, lakini hii itatupa nafasi ya kufanya biashara na washirika wengine ikiwemo ECOWAS.
So we are negotiating, I mean, we are trading with EAC, but this will give us a chance to trade with countries like ECOWAS. Nigeria is a very big economy.
Nigeria ina uchumi mkubwa, hivyo unaweza kuona tuna zaidi ya masoko mengine, tutakuwa na ECOWAS, Misri na mengineyo.
So you can imagine we have additional markets. We'll have ECOWAS, we'll have Egypt, etc.
Lakini pia kuna bidhaa za 3% ambazo zenyewe zitafunguliwa kwa awamu, yani hazitafunguliwa kwa baada tu ya mkataba kusainiwa, zitafunguliwa kwa awamu awamu, na 7% ambazo zitakuwa hazifunguliwi kabisa, yani zitakuwa zime nani, yani hazitafunguliwa, zitakuwa hizo tunaita exclusion list ambazo hazitafunguliwa.
Hadi sasa nchi 52 za Afrika zimetia saini makubaliano hayo, lakini kati ya hizo 22 ndizo zilizoridhia, huku Morocco na Benin zikiwa hazijasaini kabisa makubaliano hayo. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.